Utaongea kilichokuleta zaidi ya kuzunguka zunguka.
Nakumbuka zamani marehemu baba yetu Mzee Shamte, tulipokuwa tukigombana mimi na wewe, alikuwa akitupatanisha kwa hii chocolate. Ni chocolate ambayo ulikuwa unaipenda sana kiasi cha kwamba ulikuwa ukiikosa unaweza ukalia siku nzima. Naomba ipokee ndugu yangu. Sasa hapo tunaweza tukaongea. Najua kuna mengi nimekukosea, pengine kuna mengine hata siyajui, lakini familia zetu zimejaa na uhitaji wa mali tofauti na mimi na wewe. Naomba unisamehe ndugu yangu, naomba turudi kuwa kama zamani, yaani dada na dada, kama alivyokuwa anataka marehemu baba yetu Mzee Shamte. Huu ni msamaha tu nimekuja kukuomba. Kama uko tayari kunisamehe, naweza nikaondoka.
Hakuna feedback yoyote ya Bi Zaituni. Na sisi kazi bado tunaendelea kufanya, ila Majid amesisitiza uandae tu pesa iliyobaki.
Kwa maana hiyo huyu mwanamke simwezi kwa lolote.
Baba, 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 niko mama. Baba, baba, baba.
Hii dunia imejawa matatizo, shuruba.
Hamna bingwa zaidi ya Feisal, jifanye nakataa, we ni hater. Natema madini kama Geita, punchline kali mithili ya Francis Cheka. Na wacha hoi siwachi hai, niko juu na winda wa chini kama tai. Ego na charaza ladha kama Diblo, mamaza kiniona wananita.
Hi Bingo.
Stay in my room all night, thinking about your love, 'cause it's far away, yeah, from me. Try to keep in mind our love is so pure. Try to find a way to ease myself from stress. 'Cause your love is everything to me. Oh, even when I try so hard to be real, yeah. Because you have scars and keys to my heart, oh baby, yeah. Intentionally, physically, typically, economically, I really miss you. Oh, baby, my girl.
Hii ni dhoari, dhoari, mama we, mama.
Don't ever just go, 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 yeah. Sometimes I miss you, I really miss you, Mama Mongeromo. Yeah, no, your mama, don't ever just go, go. Sometimes I miss you. Oh, baby, really miss you. I really miss you, Mama Mongeromo. There's a lot to say, I really miss you.
Kila nikiwaza jambo la mwisho ni kuachana nawe, kilichonikwaza kila kukicha ni marumbano nawe, ila niling'ang'ana kutunza penzi lisiboe kuliko kusalitiana, bora nibaki na zangu memory,
Zahra, una nini?
Ni nyimbo yangu Feisal.
nibaki na zangu memory.
How?
Huyu ndiye alionifungia mlango darasani siku ile nikiwa nafanya mazoezi ya kuimba huu wimbo.
Oh, zimebaki memory, hakuna jipya ni memories, zile zile memory, memories, nikilala uko nami. Memory, nikilala you're in my dreams. Memory,
Relax. Sawa, relax.
nikilala uko nami. Memory, nikilala you're in my dreams, my dreams. Zimebaki memories, oh, zimebaki memories, hakuna jipya ni memories, zile zile memories.
Pombe imemwasili sana baba yako, na nishakwambia ili tatizo kama baba yako atarudi tena hapa litakuwa kubwa zaidi ya hilo.
Mbona naambiwa vitu nusu nusu dokta, eh? Babangu ana nini?
Babako alikuwa anaishi na figo moja, lakini figo moja hiyo hiyo pia babako ambapo anaitegemea saizi imefeli.
Dokta, unamaanisha sasa mimi babangu ndo anakufa eh?
Siwezi kusema hivyo kama atabadilishiwa figo kwa wakati, lakini
Lakini nini dokta, eh? Lakini nini?
gharama ya kubadilisha figo nadhani unaijua, ila endapo kama atapatikana mtu wa kubadilisha hiyo figo, gharama yake itakuwa kubwa zaidi.
Sasa ni zamu ya Zahra Shamte.
You can do it.
Sina cha kuimba lakini.
Come on. Nenda kaimbe chochote. Imba chochote tu. Najua utapata marks hata moja. Please. Jikaze.
Na zile subira zangu vuta heri, na leo nimeziona. Na zile subira zangu vuta heri, na leo nimeziona. Mana sipati tabu na wao, ndo maana sipati tabu na wao.
Queen of acapella, let's go. Let's go. Go acapella.
Natafakari ni wapi tunakwenda utu duniani umeshatoa. Ile mama, ile mama, ni wapi tunakwenda? Ile mama, ile mama, ni wapi tunakwenda? Tafakari ni wapi tunakwenda utu duniani umeshatoa. Ile mama, ile mama, ni wapi tunakwenda? Ile mama, ile mama, ni wapi tunakwenda?
Kwanza ningependa kuwapatia hongera wote kwa kushiriki na kwa kusubmit assignments zenu. Hebu mjipigie makofi. Lakini kama mnavyojua, kwenye kila assignment lazima tupate mshindi wa kwanza mpaka wa nne, na nitakwenda kuwatangazia washindi wenu wa nne hapa, lakini wengine matokeo yenu mtakuta kwenye notice board, nimeyaweka pale pamoja na maksi zenu. Kwa sasa hivi nitakwenda kumsema mshindi wa kwanza mpaka wa nne, na nitaanzia namba 4. Mshindi wetu wa nne ni Feisal ambaye amepata maksi 70. Mpigeni makofi. Amejitahidi sana. Na mshindi wenu mtayakuta kwenye notice board, na tukutane tena kwenye vipindi vingine wakati mwingine. Muwe na siku njema.
Mambo. Nimekuletea chakula Zahra.
Wala haukuwa na haja ya kufanya hivyo.
Zahra, mbona utafuta?
Mambo.
Safi. Inaonekana kama ni mchezo. Kuna mtu amechezea umeme. Lakini nikutoe wasiwasi. You are the one ambaye umefanya vizuri sana.
Naitwa Fadhila.
Naitwa Feisal. Nafurahi kukufahamu. Wewe ni mwanafunzi hapa?
Hapana, ni ndugu na Zahra, dadake na Zahra.
Oh, sorry. Sijajua hii. Actually sijajua kama Zahra ana dada.
Nahitaji kwenda nyumbani.
Wewe hujamsikia Madam City anataka tubaki wote darasani?
Feisal, nimewaletea chakula kidogo ila natumai kinaweza kikawatosha nyote wawili.
Oh. Kinaonekana ni kitamu sana.
Ndio, nimepika mwenyewe.
Asante sana na mimi nina ombi langu. Ningependa niwakaribishe mtu na dada yake kwenye my birthday. I hope mtakuja.
Yeah.
Mimi wala sitokuja.
Lakini Zahra, Feisal si rafiki yako? Ni lazima uende ili akakuone, atafurahi kwa sababu ni siku yake ya pekee.
Yes. Sijapata kitu mpaka sasa. Yaani bora ningekuwa mwanafunzi kuliko kuwa msafisha vyoo. Nimejikuta najua harufu ya kila mkojo wa mwanafunzi. Kila mkojo unajikuta naujua, kiingia huyu naujua, kiingia huyu.
Lo. Vipi unaongea na mimi hapo?
Hapana, naongea peke yangu. Naongea peke yangu. Nitakucheki baadaye. Mambo somo. Sawa sawa.
Samahani madam.
Ndio, samahani.
Yaani imekuwaje Zahra amekuwa namba moja wakati assignment inasema kwamba tuimbe na kurekodi na yeye ameimba bila beat? Imekuwaje kawa wa kwanza?
Huko kuimba bila biti ndio ushindi wenyewe, maana ameonyesha kitendo cha ujasiri sana. Alafu nimesikia kwamba ule mziki ulizima makusudi. Sasa hivi tunafanya uchunguzi kujua ni nani aliyezima ule mziki makusudi, na akipatikana adhabu kali sana itatolewa kwake, ili tudhibiti tabia mbovu mbovu mnazozianzisha kwenye ile darasa langu la mziki. Sasa nataka hizi habari ukawaambie na hao wenzako huko wajue kinachoendelea. Sawa? Haya.
Yule mwanamke ni msiri sana baba, huwezi amini, nimepekura ndani kote, kila sehemu nimepekua pekua, lakini wapi, sijafanikiwa.
Unataka kuniambia nusu yote ni ya uongo?
Sina maana hiyo. Ile hazina anaificha vibaya sana.
Unajua umemuoa ule binti kwa misheni maalum, lakini najua umezama katika mapenzi, hata ulichoendea hukukifanya,
Sasa baba, mapenzi gani? Yule mwanamke ni mkorofi sana, yaani chochote unachokifanya mle ndani sicho. Usije ukajaribu kunywa maji basi kwake yeye ni kosa.
lakini mmefanana, ndio maana mkapendana. Fanya haraka, kachukua hiyo hazina, asije kuwa yeye wa mwanzo.
Sawa, ila nahitaji kufahamu baba, hicho kitu ni nini mpaka kiwe na thamani ya utajiri mkubwa kama huo?
Ma, kwani leo una nini? Muda wote uko na simu. Una shida gani kwani?
Fadhila, sio kazi yako, jali mambo yako kwanza. Mbona mimi sijakuuliza unakoenda?
Kwani ma nimesema leo mimi natoka?
Kwa hiyo leo mimi nimekuwa mgeni kwako, si ndio?
Usinichoshe kwanza.
Oh, Flora, habari yako? Nakupigia simu haupokei. Na vipi, mbona uko hivyo?
Yaani mimi nilidhani baada ya kilichotokea usingekuja tena hapa. Umefuata nini hapa?
Nimekuja tuongee Flora. Sikupenda kilichotokea kitokee.
Karibu.
Naomba unisamehe. Kiukweli yule mke wangu, lakini sijui amejuaje kama mimi niko na wewe pale. Pengine alikuwa ananifuatilia nyuma, lakini tayari nimeshadili naye.
Gwamaka, mimi siko hapa kwa ajili ya kusikiliza hayo mashairi yako ya mapenzi. Siko sawa kabisa.
Sio mashairi, ndivyo ilivyo. Naomba nipe nafasi nikuonyeshe nguvu ya mapenzi inaniumiza moyoni mwangu.
Babangu anaumwa sana. Yuko hospitali amelazwa.
Anaumwa nini? Basi usijali, mimi nitajitahidi kadri niwezavyo. Nitahakikisha anapona.